Wanazungumza kuhusu makosa kama ugavi wa vitakasio mikono aliyofanya Malala, uchochezi na mambo kama hayo. Brian Obuya, KTN News.
Na mtazamaji, tukiachana na hayo, chama cha Ford Kenya kimewatimua chamani katibu mkuu aliye pia mbunge wa Tongareni Eseli Simiyu, mbunge wa Kanduyi Wafula Wamunyinyi na mwakilishi wadi maalum katika bunge la kaunti ya Busia Cynthia Mutere. Hata hivyo, Eseli na kundi lake limepuuzilia mbali kutimuliwa kwao chamani na kuyataja aliyoyafanya kiongozi wa chama hicho Moses Wetangula kuwa sarakasi zisizokuwa na athari zozote kwao.
Moses Wetangula na baadhi ya wabunge na viongozi katika chama cha Ford Kenya walikongamana kujadili mustakabali wa chama hicho kufuatia malumbano ya mara kwa mara kuhusu uongozi.
Honorable Dr. Eseli Simiyu be and is hereby expelled as a member of Ford Kenya Party. Honorable Wafula Wamunyinyi be and is hereby expelled as a member of Ford Kenya Party. Honorable Cynthia Mutere be and is hereby expelled as a member of Ford Kenya Party.
Steps will be taken to remove them from the register of members of Ford Kenya Party, and the consequences are very clear under the Political Parties Act and the Constitution. They stand the risk of losing their positions of either election or nomination.
Ajenda ikiwa kuwatimua waasi chamani. Kikao cha kamati kuu ya chama cha Ford Kenya kiliafikia kuwatimua Eseli na wenzake kufuatia madai ya kupuuza na kukiuka katiba ya chama. Hoja zilizopuuzwa na watuhumiwa ambao katika kikao tofauti muda mfupi baadaye walitaja adhabu dhidi yao kuwa sarakasi za siasa. Wamunyinyi, Eseli na Mutere wanasema Wetangula na kundi lake hawana haki ya kumtimua mwanachama yote kutoka chamani.
Tunamwambia asijaribu kufanya mambo kinyume na sheria iliyowekwa ya chama, na hatutamruhusu. Yeye Wetangula hana uwezo na hana mamlaka ya kufukuza memba yoyote kutoka kwa chama, particularly senior members kama mimi nilimkaribisha kwa chama cha Ford Kenya.